Uendeshaji wa mafunzo haya unazingatia hatua na kanuni, lakini vile vile kulingana na mazingira husika ya mafunzo haya. Wanufaika wako hapa tayari wamepatiwa elimu, kike kwa kiume, wote wanaahidi kutekeleza swala zima la usalama binafsi kwa maana ya safeguarding, lakini masuala pia ya jinsia.
Huwa tunahisi kwamba kazi hii anatakiwa afanye mwanamume tu kama mwanamume, au kazi hii anatakiwa afanye mwanamke tu kama mwanamke, kama tulivyozoea hapo zamani. Lakini kwenye badala ya kusomeshwa masala ya jinsi hapo na jinsia, kumbe kuna usawa katika kusaidiana katika kazi.
Kwa imani yangu tunaweza tukafika mahala pazuri, kwa sababu mkiwa na ushirika, ina maana mtakuwa kama tayari mna taasisi yenu, na kama pengine mlikuwa mnaweka fedha, utapata kukopa ili ule muda utakapofikia wakulima utakuwa unakwenda nao kwa wakati, kwa sababu kilimo mfano cha mpunga kinahitaji gharama toka unaanza kulima, ina maana kuna gharama nyingine utatumia nguvu, lakini asilimia karibuni 80 ni lazima utumie fedha.
Mafunzo hapa yanaendelea kupitia mradi huu wa FOLUR ambao unahusiana na masuala ya food system, land use pamoja na restoration, yani masuala ya mifumo ya chakula, matumizi bora ya ardhi, lakini masuala pia ya urejeshaji. Na kama unavyojua mradi huu unafanyika katika eneo la kaskazini au mkoa wa kaskazini. Eneo hili ni la Pangeni hapa, wakulima wako hapa tayari wamepatiwa elimu kwa awamu ya kwanza kwa namna bora ya kutumia usalama binafsi, masuala ya safeguarding, lakini vile vile masuala ya jinsia kwa maana ya gender.
Kuna shughuli nyingi sana katika kilimo zinafanyika kama kuchimba, kupuliza madawa, lakini wakulima wetu wanafanya kazi kwa mazoea. Lazima kwa hiyo, sio kama hawajui, ila ni vizuri kukumbushana. Tumekuja kuwakumbusha ni vitu gani ambavyo wanatakiwa kufanya ili kufanya nini, kujilinda wao kiafya na kuyalinda mazingira, kwa sababu wazee wetu nyuma waliyalinda, ndio maana sisi leo tuko hapa, tumefanya nini, tunayakuta na tunasaidia. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuyalinde kwa vile vizazi ambavyo vinakuja.
Siku 12 zinatamatisha mafunzo haya katika maeneo tofauti. Pangeni ni moja ya eneo ambalo mafunzo haya yamefanyika vizuri zaidi. Takriban wanufaika 50 wako hapa wakijumuisha wenzao 100 katika maeneo mawili, kwa maana ya jumla yao ni 150, na yote hiyo inatekelezwa juu ya mradi ambao unatekelezwa kwa upande wa kaskazini, mradi wa FOLUR. Kuzungumzia masuala ya mifumo ya chakula, matumizi sahihi ya ardhi, lakini swala zima la urejeshaji. Ile FOLUR inayozungumziwa masuala ya food system, land use and restoration, tunaiona ikileta tija kwa wanufaika hawa kutokea hapa Zanzibar. Mimi ni Arkam Daba, Kilimo TV.